Vodacom, kazi ni kwako.
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli anahangaika usiku na mchana kufanya kazi nyingi, lakini kubwa mbili ambazo naweza kuzisema, moja ni kuziba mianya yote inayotiririsha uchumi wa taifa letu, lakini na pili kuhamasisha watu waweze kulipa kodi, sababu anajua kwa kulipa kodi na kuziba mianya maendeleo lazima yapatikane. Lakini kama kodi hailipwi alafu mianya ya rushwa inaendelea kuwepo, maana hata kile kidogo tunachokipata kinapotea. Kwa ni kazi ngumu sana ambayo rais wetu anaifanya, na sisi wasaidizi wake hatuna sababu ya kuiunga mkono usiku na mchana. Sasa kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam tuna mambo ambayo yamekuwa yanaendelea yanayokiuka sheria, kanuni na taratibu. Na nichukue fursa hii kuwapongeza kamati ndogo iliyofanya uchunguzi wa kina katika stendi yetu ya Ubungo, ambapo ilikuwa inaongozwa na mwanasheria wa mkoa. Na tuliamua kwa dhati kwa ajili ya kutaka kujua, kwa sababu ziko kero mbalimbali ambazo zipo pale, ambazo wananchi wanalalamika juu ya huduma ya vyoo, wafanyakazi wenyewe wanalalamika juu ya malipo yao, maana yake wale wanaofanya kazi katika yule mzabuni aliyoko pale. Lakini pia kuna malalamiko ya rushwa, hata pale asubuhi gari la kwanza ili lipangwe lazima watoe chochote kile. Sasa tumejaribu kufuatilia malalamiko haya, yameenda mbali zaidi na kufika hatua na kukuta kwa mujibu wa taratibu zilizopo, hata vile vibanda vya mle ndani mtu anapaswa kulipa 100,000 kwa mwezi katika matumizi ya kutumia vile vibanda. Lakini kwa timu iliyofanya uchunguzi imegundua watu sasa wameamua kujimilikisha. Mtu anapanga alafu anaenda kumpangisha mtu mwingine, na ndio yale ambayo inafika hatua mtu mmoja kigogo au rafiki yake anachukua zaidi ya vibanda viwili vitatu, na badala ya kulipa 100,000 sasa wananchi wa kawaida wanalipishwa zaidi ya 1,500,000 kwa mwezi, kinyume na utaratibu, kinyume na masharti ya mkataba waliopewa. Lakini mbaya kuliko yote, hata wale wananchi wa kawaida wanavyoingia pale stendi wanachangia pesa zao kwa kulipa kile kiingilio, jambo ambalo pia nalo ni kwazo au ni tatizo kwa jamii ya kwetu. Kwa hiyo wataalamu wangu wameenda pale wamebaini mambo mengi sana. Lakini moja ambalo linasikitisha, kwa mujibu wa mkataba uliopo, imebainika meneja au mzabuni aliyepewa ule mkataba pale anatumia sheria ya mwaka 2004 kulipa mapato, wakati sheria inayotambulika sasa ni 2009. Maana yake walifanya amendment kutoka kwenye sheria 2004 wakaenda kwenye 2009. Kibaya kinachoonekana, ukienda kwake yeye utakutana na mkataba wa 2009. Ukienda jiji ambako wao ndio wanapokea pesa unakuta 2004. Wa 2004 unaongelea kiwango kadhaa na wa 2009 unaongelea kiwango kadhaa. Mathalani kwa 2009 kwa mwezi tunapaswa kukusanya si chini ya milioni 40, 2008, 2009 si chini ya milioni 84. Ukienda kwa mkataba wa 2004 tunakusanya milioni 42. Kwa hiyo kama tunakusanya milioni 42 kwa mwezi, maana yake tunatumia sheria ya mwaka 2004. Lakini sheria iliyoko inataka tutumie sheria 2009, tunapaswa kukusanya kwa milioni 84. Maana yake tunapoteza milioni 42 kwa kila mwezi. Hasa ukipiga mahesabu kwa mwaka ni zaidi ya milioni 500 zinazopotea pale. Na sisi ukiangalia kwa mujibu wa mkataba ule kuanzia 2009 mpaka sasa hivi tumepoteza takriban ya bilioni 3. Kitu ambacho kinachonichanganya mimi na wataalamu wangu, inawezekanaje huyu mzabuni ana mkandarasi, ana mkataba wake, alafu ukienda jiji unakuta mkataba mwingine? Kwa hiyo kwa picha nyepesi ni kwamba kwa sababu jiji unatambulika wa 2004, manake yeye anatambua wa 2009. Uko uwezekano, narudia tena, uko uwezekano hizi pesa zinaingia kwenye mifuko ya watu kabla ya kuingia jiji, kwa sababu jiji watabaki ku cross check kwa mujibu wa mkataba wa 2000 na ngapi na 4, wakati huku kwake analipa kwa mujibu wa mkataba wa 2009. Kwa hiyo hizi bilioni 3 tunazosema kwa miaka yote hii inawezekana kabisa zinaingia mifukoni mwa watu. Kinachonishangaza kingine, waliosaini mkataba Tarehe 1 mathalan tarehe 30 mwezi wa kwanza 2015 ndio wale wale waliosaini mkataba tarehe 31 mwezi wa kwanza 2005. Lakini mikataba hii miwili inatumia sheria mbili tofauti. Sasa unajiuliza nini kilitokea? Na mantiki ya kuongeza au ya kuwa na sheria mpya, maana yake sheria ya zamani inakufa. Ni kama vile tuseme ya kwamba 1992 tuliamua kuanzisha vyama vingi, alafu mtu akabaki na ile katiba ambayo haitambui nini? Hapana, kwa sababu katiba ikishatambulisha, ikishafanyika mabadiliko, maana yake hiyo ndio sheria. Sasa wenzetu hawa wa jiji hawatumii sheria kwa muda wote. Lakini twende mbele kidogo kwenye upande huo wa jiji, upande wa maegesho au parking za mjini. Parking za mjini inaonekana mkandarasi au mzabuni aliyekuwepo muda wake ushakwisha, na kwa utaratibu muda ukishaisha maana yake inatangazwa tenda upya. Cha ajabu haikutangazwa tenda, akaandikiwa barua ya kwamba ameongezewa muda wa miezi 6 ili wapate nafasi ya kufanya mchakato wa kumpata mzabuni mpya, jambo ambalo halipo kabisa duniani. Pamoja na kwamba ameongezewa ile miezi 6 kuanzia tarehe 1 Septemba 2015 hadi tarehe 28 Februari 2016, jambo ambalo haliko kisheria. Hauwezi kumuongezea mtu mkataba kwa maandishi badala ya kutangaza watu waombe upya. Maana yake hapa kuna mahusiano mazuri sana kati ya huyu anayekusanya pesa na wale wanaopokea pesa. Kama hakuna ulaji huwezi kufanya jambo hili. Lakini cha kushangaza kingine, pamoja na kwamba ameongezewa miezi 6, bado tena wameandika barua ya kumuongezea tena miezi mingine 3. Eti bado tu wanatafuta utaratibu mzuri wa kumpata mkandarasi. Sasa Tanzania, hebu nisaidieni. Tunaendelea kuibiwa mpaka lini? Na watu hawa ni viongozi. Kenda hapa amesaini Wilson Kabwe, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam, kwa kuextend muda wa 6 months. Ukirudi hapa unamkuta Sara Yohana, kaimu mkurugenzi, kwa kuextend miezi 3. Kwa wanajiongezea tu miezi kinyume na utaratibu na sheria za upande wa tenda. Jambo hili si tu kwamba linatupotezea mapato, si tu kwamba linaturudisha nyuma, lakini pia linaendana kinyume kabisa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ile ibara ya 31 kifungu kidogo cha kwanza kinachowataka watumishi wote wa umma kumsaidia rais kikamilifu katika utendaji wake wa kazi. Kwa maelezo haya ambayo yako mengi, ukienda kwenye mkataba wa Tambaza utashangaa, ambaye naye yuko hapa mjini kwa ajili ya kukamata watu wanaopaki, watu wa pikipiki. Faini iliyoko humu kwa ndugu zangu wa pikipiki ni shilingi 20,000, lakini Tambaza anawatoza watu wa pikipiki shilingi 80,000, wakati kwa mujibu wa mkataba wake ni shilingi 20,000. Lakini pamoja na hayo, kwa mujibu wa mkataba huu yako maelezo yanayoeleza ya kwamba kuna mtu anaweza akawa na emergency, huyo kwa dharura anaruhusiwa kupaki. Lakini pia uko utaratibu wa kuchukua hatua, wanakatazwa lugha chafu, wanakatazwa kufika tu na kumkamata mtu bila kujieleza. Yako mambo mengi ambayo yameandikwa ndani, lakini kinachofanyika ni kinyume na taratibu na hata mkataba wao. Sisi kama sehemu ya wasaidizi wa rais hatuwezi kuwa tayari kufumbia macho mambo haya. Nimeshaiomba mamlaka husika, sababu hawa wakurugenzi ama wengine watajua, lakini hawa wakurugenzi ambao wao ndio wataalamu wetu, badala ya kutusaidia sasa wameamua kutuangamiza. Wanajua na wamesoma. Hii sio swala kwamba mtu ambaye hajasoma, unaweza kusema mwanasiasa hajasoma, lakini wataalamu hawa wameajiriwa kwa qualification zao na wao wana wasaidizi wao. Sasa ukianza kwa mkurugenzi, ukashuka kwa mwanasheria uliye naye, ukaenda kwa naibu mkurugenzi, ukaenda mpaka utaratibu wote wa kupata mkataba. Nimeiomba mamlaka husika ya nidhamu ichukue hatua stahiki. Mimi kwenye mkoa wangu siwahitaji kuendelea kuwanyonya wana Dar es Salaam.